Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameahidi kulipa shilingi bilioni 5 Jeshi la Zimamoto kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa nyumba za familia 80 ili kuwezesha nyumba hizo kujengwa kwa haraka.
Lakini mmeeleza changamoto inayowakabili ya makazi. Ninafahamu wenzenu wa uhamiaji na kamishna jenerali wa uhamiaji yuko hapa. Ni hivi karibuni walienda kukabidhiwa nyumba, na kwangu mimi majeshi yote yako sawa sawa. Kwa hiyo napenda niahidi hapa, kamishna jenerali, mumefanya kitu kizuri katu, mmetafuta eneo ambapo mmesema mnaweza mkajenga makazi ya watu 80, si ndio? Familia 80. Leo wagogo hapo. Familia 80. Mimi lazima niwaunge mkono. Ili kusudi zile nyumba mzijenge haraka kwa force account. Na mimi naamini mtaweza mkijipanga vizuri. Kwa hiyo nitawapa bilioni 5. Kaeni tu. Nitawapa bilioni 5, nitazitafuta. Hii serikali ni tajiri.
Rais Magufuli amesema hayo leo wakati akizindua ofisi za makao makuu ya Jeshi la Zimamoto Makore jijini Dodoma. Amewashukuru makamanda wa Jeshi la Zimamoto na kusema wanapitia changamoto nyingi hasa katika kazi zao.
Mnafanya kazi nyingi na kazi zenu saa nyingine zina kero nyingi. Mnaenda kuzima moto, mahali unapokwenda kuzima moto hakuna njia, lakini anayetukanwa ni zima moto. Sasa nitoe wito kwa viongozi wa manispaa, majiji pamoja na Wizara ya Ardhi, hakikisheni mnawaelimisha watu kila palipo na nyumba, kila palipo na jengo patengenezwe na njia ambayo itatumiwa na kikosi cha zimamoto jeshi kama patatokea hatari.
Akitoa taarifa ya ukarabati wa majengo mbalimbali yanayosimamiwa na jeshi hilo, Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji John Masungo amesema ujenzi wa kituo cha zimamoto na uokoaji mkoani Geita unaendelea, huku akisema ujenzi huo ulianza Oktoba 2019 ambapo unatarajia kukamilika mwezi Juni mwaka huu na hivi sasa jengo limekamilika kwa asilimia 95.
Mheshimiwa Rais, pia tuna ujenzi wa kituo cha zimamoto na uokoaji wilaya Chato katika mkoa wa Geita. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji linaendelea na ujenzi wa kituo cha zimamoto na uokoaji wilaya Chato mkoani Geita kwa kutumia utaratibu wa force account. Ujenzi ulianza rasmi Oktoba 2019 na unatarajiwa kukamilika mwezi huu wa Juni mwaka 2020. Kwa sasa jengo limekamilika kwa asilimia 95. Mpaka kukamilika kwake jengo linatarajiwa kugharimu shilingi 943 milioni. Hii ikiwa ni pamoja na mazingira ya nje na samani za ofisi.
Amesema jeshi limefanya jitihada ikiwa ni pamoja na kupata viwanja katika maeneo mbalimbali nchini, ambapo katika jiji la Dodoma kiwanja kimekwisha patikana katika eneo la Mtumba, majengo yatakayotumika kwa ajili ya makazi ya maafisa na askari, hatua itakayoongeza umuhimu na ufanisi wa kazi. Aidha, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi George Simbachawene amesema wizara inaendelea kushirikiana na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji katika kupanga mipango madhubuti ya kulipeleka taifa katika uchumi wa kati unaotegemea viwanda, kwani wizara hiyo inategemea huduma bora na ushirikiano mkubwa kutoka kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji nchini.
Katika kipindi kifupi cha kuanzia Januari Hadi Mei 2020, jeshi limefanikiwa kudhibiti jumla ya matukio ya moto 533 na maokozi ni 394, hali ambayo inaonyesha ni mafanikio kwa jeshi. Lakini pia jeshi limetoa elimu ya tahadhari ya moto mashuleni, kwenye nyumba za ibada na mikusanyiko mbalimbali ya watu. Mheshimiwa Rais, nia madhubuti ya kulipeleka taifa kwenye uchumi wa kati unaotegemea viwanda ifikapo mwaka 2025 inategemea pia huduma bora za zimamoto na uokoaji. Wizara ya Mambo ya Ndani kwa kuliona hilo inaendelea kushirikiana na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kupanga mipango itakayoliwezesha jeshi hili kuwa la kisasa na zaidi na kuendana na hali halisi ya kasi ya maendeleo ya nchi yetu.
Katika hatua nyingine, Rais Magufuli amemwagiza kaimu mkurugenzi mkuu wa shirika la nyumba Brigedia Jenerali Komba kushirikiana na jeshi la zimamoto kuhakikisha anatekeleza jukumu la kutengeneza magari ya zimamoto kwa haraka, kwani kuna uhitaji mkubwa wa magari hayo.
Na nikatoa maagizo kwamba jeshi letu la wananchi kupitia Nyumbu, na Nyumbu kwa nyakati za nyuma ilikuwa ni nyumbu kweli, waanze kushirikiana na kikosi cha zimamoto, waanze kutengeneza magari ya kuzimia moto. Nimefurahi kumwona ndugu Komba yuko hapa na nimempandisha cheo siku 3 zilizopita. Ole wako usitengeneze nani hii ya moto. Ninasema kwa dhati, Brigedia Jenerali, shirikiana sasa katu na jeshi la zimamoto kuhakikisha magari yale yanatengenezwa. Hakuna kuchelewa.
Usisahau kushare, kulike Medani TV.